Beesha Ijaara dega barya qura bishaaro wada baahi tiray.
Maneno yangu ni refu, mpigie huyu mama kwa njia moja peke yake.
Wayka wayka.
Tunataka uende karibu
Bulshaweynteena beesha Ijaara dega barya qura bishaaro wada baahi tiray. Wayka wayka idiid wayka wayka. Baarlamaankeen.
Lakini nimeambia leo lazima kwa sababu fulani. Kwa sababu hii najua hii town sisi ndio tunajua na nyinyi, na sisi ndio tunafanya hii kazi ya maendeleo. Ile shida tumepita hii miaka 5, wengine labda hawajui, lakini mimi na nyinyi ndio tunajua. Nafikiri watu yote wanakaa hapa. Zamani hii town ilikuwa tunasema ni South Africa. Ilikuwa anaita South Africa. Lakini South Africa iliharibika. Tunataka tufufue hii uchumi, hii South Africa iende wapi? Kuna maneno mengine siwezi kuongea hapa, manake hii kuna watu wengi. Kuna maneno mengine tutaingia ndani. Tutakaa kikao usiku ndani ndani. Tunataka hii town turudishe kama zamani. Mama, na hiyo mabadiliko sisi ndio tutaleta. Msijaribu maisha yetu tano kitu kidogo, hapana. Kila mtu afikirie akili yake. Sisi sote tunataka, hatutaki, mimi sitaki kitu ya bure. Mimi biashara. Na kitu nikipata nyinyi naye mtapa. Mimi ni mtu ya ujenzi. Tafadhalini nawaomba kitu kimoja, maisha ya makatano mchunge shilingi 100. Siku ya kupiga kura kila mtu afikirie kwanza kabla hajapiga kura. Kura ni tu tusakumna maisha game. Cheze maisha yenu, asitucheze maisha yetu. Tafadhali nawaomba, tunawaomba watu wafikirie sana. Sasa mkimbia kimbia hakuna shida, lakini kila mtu na mnawajua nyinyi mnafikiria sana. Eh? Tusicheze. Tusicheze. Mara hii nataka tujenge ndugu yangu Ahmed Ibrahim Abbas, na mnajua sana sana. Najua mimi nafanyanga, nazunguka. Mimi nazunguka. Kila mtu mimi najua. Tunachunguzana ndani ndani. Alafu kuna kijana yetu pia inshallah. Yunis. Huyu naita Yunis. Nataka tu hiyo kijana MC yetu. Na hiyo kijana ndio tunataka tu tumjenge MCA Masalani ili asaidie mheshimiwa akaenda juu, mimi na yeye na nyinyi tutakaa hapa chini. Ile shida nyingine kidogo kidogo, najua mzee anaenda national government na huyu atawakilisha sisi county government. Unaona mzee akirusha juu, yeye anachukua chini, alafu analeta anasongesha hiyo surface. Na washukuru, na maneno zingine tutaongea ndani, si hapa. Hii najua hii ni kwa kila mtu anasikia, lakini kuna kitu kingine tutaongea inshallah. Naomba asanteni sana.
Walimu, daktari, wafanyikazi, hambo. Kwa majina naitwa Yunis Abdi Ibrahim. Nafikiri mkisikia hiyo jina hata kwa kura hamtasahau, si ndio? Yunis, si mnajua? Kabla mheshimiwa hajaongea nitasema tu machache kabisa, mawili matatu. Vile ndugu yangu Ado amesema, mimi nataka MCA Masalani Ward. Nafikiri wengi wenu tulikutana, si ndio? Kwa njiani, kwa hotelini tuliongea. Kwa wale ambao hatujaonana, I'm sorry, bado tutakutana inshallah. Tafadhalini, vile mnaniona mimi ni kijana mdogo hivi, si ndio? I'm a fresh graduate ambaye amemaliza masomo sahihi. So na sisi tuko ready.
Mimi kama Mkenya niko ready kuwahudumia nyinyi. Sawa? Tunajua kuna mambo mengi sana kwa hii town, si ndio? Kuna wafanyi nini biashara, wale ambao wanafanya kibarua na wengine ambao hawana kitu, si ndio? Mimi kama MCA ama nikipata kiti cha MCA hapa Masalani nitasimama na nyinyi inshallah. Madaktari, I think tulikutana wengi sana, tunajua ile shida iko. Nirudi kwa wamama, vile mnajua nyinyi ndio katika jamii tukisema wale ambao wanapitanga shida, ambao wako na watoto, ambao wanahitaji school fees, ambao wanazaa, ukisema tukienda upande wa hospitali na kila kitu, mnajua hali ya hospitali, mnajua hali ya maji, mnajua hali ya maisha. Mimi mkinichagua kama MCA nitawahakikishia kwamba nitasimama na nyinyi na nitakuwa na nyinyi kila siku inshallah. Vile ndugu yangu Ado alisema, Mheshimiwa Abbas akienda juu national government, county government ni mimi, si ndio? Sasa hii kijana mdogo mnaona hivi, si msione vile amesoma? Msione hivi hivi. So tafadhalini, nawaomba mnipatie kura na nitasimama na nyinyi. Sawa sawa? Na tutakutana. Si hii haitakuwa our last meeting, si ndio? Nitakuja na nitasimama, siwezi potea, mimi si mdosi, sawa? Mbeleni mlikuwa mnachaguanga wadosi, si ndio? Sasa ni wakati wa youth, si ndio? So tafadhalini msinisahau, sawa? Mimi nitachukua ahadi, sitawasahau. Kwa majina naitwa Eunice, vile nimewambia, I think hamtasahau vile nimesema mbeleni. Kura kwa nani? Kwa Eunice, si ndio? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Pigia makofi vile anakuja.
Asalamu alaikum. Habari zenu? Mimi naitwa Abbas. Najulikana ama sijulikani? Eh? Yes, Ibrahim Abbas, asanteni sana. Sasa poleni, hii mkutano ilikuwa ianze saa 10, sio? Lakini ilikuwa na mkutano zingi. Hata after this, I think before I go to bed I have around, is it 6 or 7 remaining for me? So I will be, nitaongea kwa machache kabisa. Ya kwanza, my brothers and sisters, mimi nimekuja leo kuuliza kuomba kura yenu, kura ya ubunge MP wa Ijara constituency. Hiyo ndio ile muhimu leo imenileta. Sikio ukifika kwa booth, si wewe ndio unajimakia? Si nyinyi mnajiandika? You guys are very lucky. Nawaomba sikio ikifika uchukue ballot paper, na hata kama ni IEBC ni kama wanajua jina ya kwanza wameandika Ahmed Ibrahim Abbas, ile MP ukichukua, si unaanza tu na hiyo. Nafikiri hata hao wako na fununu, si ndio? Nafikiri walisikia sikia vitu kutoka nyinyi watu ya Ijara. Ya pili, mimi mnajua nilikuwa hapa kazini, silikuwa mbunge hapa zamani, sio? Alafu mkanituma leave tena, leave ile mlinituma ilikuwa mrefu sana. Tafadhali mnirudishe haraka sana. Na nikiwa hapa nafikiri hakuna haja mimi niseme nimefanya hii, nimefanya hii, nimefanya hii. Labda muliona ama wale wako mumesikia, sio? Maendeleo ile kiasi ambaye tungeweza naye kama nani, unajua nilikuwa first time member of parliament. Sasa nikirudi narudi kama mtu experienced. Lakini hata hiyo first time kuna mambo mengi tulifanya hapa. Tukianza na mambo ya CDF. Si projects ilikuwa kila location, sub location, si ndio? Sio project. Na ujue siku ile pesa nini niliwacha CDF ilikuwa 86 million. Na sasa hii Ijara sasa hii This last financial year Ijara ilipata 144 million. Mimi niliwacha hiyo pesa yote tulikuwa tunalipa na bursary, tunajenga na mashule, hata tulikuwa si tunajenga ma toilets. Mnakumbuka? Kwa sababu tunaangalia mabola zingine hygiene haikuwa mzuri. Hiyo yote ilikuwa 80 million. Imagine sasa ambaye when it has almost doubled. Si ndio tutafanya kazi mingi zaidi? We will double that work, eh? Ya pili, unajua maneno mingi ilikuwa ni haijazi kitu, ilikuwa nini kibaba, sio? Mimi nawahakikishia hivi, mkinipa kura zenu na niingie, hii jamii ambayo iko hapa, you'll be represented in both the CDF and in the constituency office. Na wachukulia nyinyi hiyo ahadi. Ndio mkiwa hapo, once you're on the table, si mambo yako itaendelea mzuri. Mimi nawahakikishia hiyo, and that's not a political promise. I'm not good at making political promises. When I say, mimi nafanyanga hivyo. Ya mwisho kumalizia, nataka munisaidie na hiyo kijana pia. Anaitwa Eunice. Si ndio? Sijui kwa ballot ya, sijui yake, sijui namba yake. Lakini tafuta tu Eunice, Eunice. Lakini hata utapata Ibrahim mwingine kwa hapa. By the way, he's not a relative, but we share names, eh? He's called Eunice Abdi Ibrahim. Na mimi ni Ahmed Ibrahim Abbas. Lakini ni ile commonality ya Somali names, Mohammed Abdi, you know, very few names ambaye kila mtu anarudia. Si majina yetu tunajua so few. Tunarudia, I think around only 20 names ndio tunarudia rudia everybody. Kwa hayo machache nasema asanteni sana, na nikiangalia your faces, naona hiyo kura nitapata. Thank you very much.
Upande huu wa kwetu sisi, kwanza mimi mtanisamehe kidogo kwa kuzungumza haya maneno. Jambo la kwanza, hapa tuko hapa kwa sababu ya kutafuta na kupata kura. Mimi mwenyewe pia nikiwa naombea mheshimiwa kura na pia nikiwa najiombea mimi mwenyewe amani. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Kama uko hapa, umekuwa hapa kwa muda mrefu, unaelewa kwa sababu gani nazungumzia amani. Sasa basi, siendi mbali sana, nitasema hivi. Sisi ili tupate heshima yetu hapa, last kura 2017 tulipiga block. Hiyo si urongo, ni kweli? Si ni ukweli wetu? Kwa mara hii, ili heshima yetu isimame, ni lazima tena tujitolee, tupige kura block. Ndio wakati mwingine pia, yaani tunajenga wakati wetu na heshima zetu hapa. Mwingine pia akitukusanya anataka kura, atakuwa akijua hawa wazee wa Down Kenyans wako na kura. Si ni kweli? Ehe, tukubaliane. Tukubaliane hapo. Sasa basi, mheshimiwa, sisi tumekubali tutakupea kura. Ama ni urongo? Twende kwa ishara. Haya. Mheshimiwa.
Wananchi wa Masalani, hamjambo? Hebu nionyesheni kura za Bisharo kwa hewa. Mheshimiwa, kwa majina naitwa 001, nadhani unanijua. Vijana Masalani, tusikubali kudanganywa mazee. Sasa hii kuna pesa ndogo ndogo zinatolewa zile za kununua kura. Vijana tusikubali kudanganywa. Kura yako ni haki yako. Mheshimiwa Abbas anatuambia kuwa akiingia kwenye kiti tutapata kazi za CDF. Si wenyewe tumesoma mheshimiwa, na hatuna makazi, tumemaliza shule na hatuna makazi. Mimi kama mimi kwanza ni photographer. Sasa vijana wa Masalani mazee, tusikubali kudanganywa. Chagua kiongozi ambaye anaweza kusaidia, ambaye atakuletea mafanikio ndani yako, au sio? Tusikubali kutumika na tusikubali kudanganywa vijana. Bishar, mimi nimetembea na Mama Sofia, nimetembea na Bishar, nimetembea na Sheko. But mimi damu yangu ni Bishar, yeye mwenyewe anajua. Ushaona? Sasa vijana Masalani 2022, kura kwa nani? Kura kwa nani? Alafu MCA wetu kijana shupavu, sio? Eunice.
Kura kwa nani? Kura kwa nani? Hebu nionyesheni kura za Eunice na Bishar nione. Asanteni sana.
Kwa wale ambao hawajui mimi naitwa Achila Bernard. Nickname ni Kibaki. Tangu niingia hapa Masalani, siku wa kwanza hata watoto wadogo walikuwa nakuja mahali mimi nasona nguo, wakasema retired president amekuja kusona Masalani. Walikuwa nasema hivyo. Sasa 2017 nilikuwa chief campaigner ya mama na nilijaribu njia yote, nilijaribu njia yote mpaka mama akaingia. Alishinda mheshimiwa na kura kidogo sana, alishinda mheshimiwa na kura kidogo sana kwa juu yangu, kwa maana nilijitokesha, tulikuwa nataka jaribu mama, lakini saa hii tunawachana na mama. Hiyo ni wazi, sitaki kutanganya, hiyo ni wazi. Mimi vile alienda, usaidizi yeyote kwake hakuna. Hata saa hii ukienda kwake nyumbani utapata kama tuko na yeye kwa picha moja. Hata wakati alikuwa anapeleka makaratasi yake tulikuwa na yeye, na vile anienda juu ameniwacha hapa chini, hakurudi kuona mimi tena, nilisahaulika. Lakini kama saa hii leo sisi wote vile tuko hapa ndani, kura yetu tutapatia baba na mama, Mheshimiwa Abbas kama MP yetu na MCA yetu kijana mdogo sana na Eunice. Leo ni siku ya pili kukutana naye. Hata mheshimiwa leo ni siku ya pili kuongea na yeye live. Kwa hayo machache, asanteni sana.
Kama mwana youth ama mkaaji wa Masalani, nilikuwa nataka kusema kuhusu mtu mimi Mheshimiwa Abbas kuwa sisi kama wakaaji wa hapa Masalani, jinsi tulikuja hapa, tulikuja kutafuta kazi na tumekuwa wakaaji wa hapa mahali. So nilikuwa naomba kama vile umetuomba kura ukaweza kutambua sisi kama wakaaji. Kwa nini? Wakati sisi tuliondoka kule kwetu mahali tumezaliwa, kule mahali huwa tunaenda kwa wiki mbili, hapa mahali ndio huwa tunaishi siku mingi. Kwa hivyo ina maana kuwa kama kaunti ya Garissa kama itatukumbuka, kule nyumbani hatutakumbukwa. Kwa hiyo kuna wakati hata mimi nilienda kujaribu kutafuta kazi kule nyumbani na nikaonekana kuwa mimi si mkaaji pale mahali. So kwa nini nasema hivyo? Sisi tunapiga kura hapa na sisi tuko Kenya. Ule masomo tumeingiwa na mheshimiwa mwenye anaondoka. Hatujui kama sisi hatumuungi mkono. Tuliongelea kuwa ataangalia nafasi ya CDF tukaweze kuwa tumezaliwa pale mahali. Lakini kutokea hii siku hatujasikia mtoto mmoja amesomeshwa. Tuliongelea pia atatenga makaburi ya watoto wetu wa akiba wale wadogo tunazika hapa, na tumekuwa na kesi kuhusu ya makaburi pale mahali. Kuna siku tulikuwa tunaenda kuzika mtoto, tukasemekana hatuwezi tukazika. Kwa nini? Hii kiwanja ni Wapokomo. Ilibidi tumlipe pesa ndio tukaweza kuzika yule mtoto. Mimi hiyo maneno nasema kwa ajili na najua. So ni nyinyi tu ambao mnatuongoza, mnastahili kuchukua nafasi ya kututetea kwa hiyo njia.
Hamjambo nyote mliokuja. Hamjambo tena. Kwa majina ni Baraza. Kwa majina ni Baraza, nadhani wengi wananijua Masalani. Nilikuwa najitambulisha, majina ni Baraza, nadhani wengi wananijua. Nadhani nimehusika pia kwa kuwaitaita wengine kuwajulisha kama leo kuna mkutano.
Nadhani last period wakati alikuwa anapiga kura ni sisi, mimi ni mmoja wa wale ambao tulikuwa tunang'ang'ana kumtoa mheshimiwa kumweka kando. Si ni kweli? Nadhani tuko wengi hapa. Tuseme tu kweli, sio? Mimi pia nilikuwa mmoja wa wale tulikuwa tunasema basi sasa aweke kando tujaribu pia mama. Lakini babu amesimama akasema tulipima kwa mguu, hatukupima kwa kijiti. Sio? Nadhani tulijaribu nguvu mpya, lakini tukaona huyo nguvu mpya hajacheza venye tulitaka acheze. Sio? So mimi ni mmoja wa wale ambao wanasema tumrudishe Ibrahim Abbas, lakini naye pia tunapomrudisha kitu moja tunamuomba. Yeye mwenyewe ajiangalie makosa yake, ile kitu ilisababisha tukampiga teke. Sasa hii tunakurudisha mheshimiwa. Na nadhani wewe pia ulijua ni wapi labda ulikosea. Ombi letu ni moja tu. Tafadhali jaribu kurekebisha hiyo sehemu, tuende pamoja vizuri. Vizuri. Asanteni.
Pande ya mheshimiwa, karibu sana. Sikujui lakini nimekuona leo. Kwa majina mimi naitwa Muthakie Mtemi Ndiwa kutoka Mwingi. Niko na hoteli hapa karibu kwa Paulo Ngereji, ni jirani yangu hapo kwa mama hawa. Karibuni, karibuni sana. Sasa sisi nywele ngumu tumesema tumechoka kukuliwa kwa mfuko kama njugu karanga na wakina mama. Kura zetu tumepeana nywele ngumu na sisi tumekuliwa ya meza. Sasa saa hii tunataka hiyo njugu tukulie juu ya meza. Sisi nywele ngumu tumesema tumekataa kukuliwa ndani ya mfuko. Mheshimiwa, tumesema hivyo. Sasa tukikupea kura yetu, sisi tumesema tukuliwe ndani ya meza, chini ya meza. Tunataka tukulie juu ya meza. Tumesema hivyo. Karibuni sana.
Asanteni sana. Thank you so much.